Tuelekee kwingineko ambapo nyongeza ya kodi za mashamba yanayomilikiwa na kampuni kubwa za chai imekumbwa na utata baada ya baadhi ya wenyeji kupinga pendekezo la Tume ya Kitaifa ya Ardhi kuongeza kodi kwa mashamba hayo. Daniel Korir ana mengi zaidi.
Mwaka jana tume hiyo ya ardhi ilizuru Nandi na kusikiza kilio cha wenyeji ambao walitaka mashamba yao yaliyonyakuliwa yarejeshwe. Tume hiyo ilipendekeza kuwa takriban ekari 12,000 za mashamba ya chai lazima zitozwe kodi ya shamba. Baadhi ya wenyeji wakiongozwa na wakili Alan Kosgei wanakosoa uamuzi wa tume ya ardhi, huku wakisema kuwa watakaidi jaribio lolote la kuongeza kodi ya mashamba ya chai. Kulingana na Kosgei, wenyeji tayari wanapitia hali ngumu ya maisha kupitia ushuru mbalimbali.
We are already a very heavily taxed people. We are already a very heavily taxed country, and we are already a very heavily taxed community and economy.
Hata hivyo, wawakilishi wa wodi wameunga mkono pendekezo la NLC na kusema kuwa kampuni za kimataifa za chai lazima zilipe kodi.
Sasa hii watu ya estates, multinationals, we are coming for you. Two options. Pay the county government their dues or don't deduct from wananchi the TCS. Wacha ikae.
That the National Land Commission has given us two findings. The first one, they have said that corporate social responsibility must be enhanced by the multinationals. Lazima waunde foundation ya kuweka pesa, watoto wetu waende shule wapate basari kutoka kwa pesa yao hao watu wa multinationals. Wametuambia kama serikali ya county we review the rates that they are paying so that we increase to something that is reasonable.
Utata huu wa kodi ya mashamba huenda ikaathiri pakubwa ukusanyaji wa ushuru. Daniel Korir, Runinga ya Citizen kutoka mji wa Kapsabet, kaunti ya Nandi.